Sehemu ambayo kwangu mimi Simba ilikuwa na matatizo ni beki wa kati na pembeni. Kuumia kwa Inonga ni pengo kubwa sana. Na yaani Simba wanahangaika sana, wanazunguka. Lakini kwa namna ambavyo Fitina walivyokuwa wanajisifu ngoma sijui nini na nini, kama wangepita na Baka kipindi kile bado hajaboreshewa mikataba yake pale Yanga, kama wangeenda kupita naye, ile ndio ilikuwa karata dume sana kwa Simba. Wanatakiwa kufanya maamuzi, aidha wampe nafasi Mgunda arudi, wawe wale makocha watatu, yawe maamuzi magumu tu kwa faida ya klabu, kwa sababu sasa hivi timu ishacheza zaidi ya mechi 4 bado huoni mabadiliko. Kila timu inataka matokeo, lakini hakuna mashabiki ambao hawataki mpira mzuri. Kitu cha kwanza kwa shabiki anachokipenda yeye akienda uwanjani ni mpira mzuri. Kitu cha pili anataka matokeo.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na Afrika Mashariki kupata ile tiketi ya kuwa mwenyeji ama mwandaaji wa michuano ya AFCON kwa mwaka 2027. Katika mkutano ambao ulifanyika kule nchini Misri, ulihudhuriwa na viongozi wengi ikiwemo pia Rais wa CAF Patrick Motsepe, lakini pia Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro alituwakilisha kule katika mkutano ule. Na matokeo yake ni kwamba Tanzania, Kenya pamoja na Uganda watakuwa wenyeji wa michuano hii ya AFCON ambayo itafanyika mwaka 2027. Na hapa niko na mmoja kati ya wadau wakubwa wa soka hapa nchini, Bwana Fizo Tunu. Fizo, mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Kwema, vipi?
Ah, safi.
Habari za siku nyingi.
Tamshukuru Mungu.
Bwana, tumepata tiketi ile ya uandaaji wa AFCON, lakini pia timu zetu hizi za Simba, Yanga pamoja na Singida zinaendelea na harakati zao za kuelekea katika mechi za kimataifa. Tuanzie hapa kwanza kwa maandalizi ya timu zetu hizi Simba, Yanga pamoja na Singida Big Stars. Tayari Singida wamekwea pipa kwenda nchini Misri kwa ajili ya kucheza mchezo wao marudiano dhidi ya Future. Tuanzie na Singida Big Stars. Kocha wao Ernest Middendorp amekuja akashinda mechi moja dhidi ya Future, lakini ameondoka. Kwa sasa hawapo naye. Unadhani hii inaweza ikawaathiri kwa kiasi gani kuelekea katika mechi muhimu ya marudiano?
Nadhani kuna namna inaweza ikawaathiri na kuna namna inaweza isiwaathiri chochote, kwa sababu ukiangalia namna mchezo ulivyochezwa, lakini baada ya mchezo maneno aliyozungumza kocha na majibu yaliyotoka Singida, unaona kwamba kuna vitu viwili vilipishana. Viongozi wa Singida wanaamini namna ambavyo kocha alipanga kikosi kwa ufundi wake yeye alivyofanya nacho mazoezi, na wao wanavyokiona kikosi chao, wanavyokiamini na wanavyofahamu wachezaji wao, kwamba kama kingepangwa namna ambavyo walitaka wao kingeshinda goli nyingi. Lakini mwalimu aliona yeye wale ndio wachezaji anaofahamu na zile ndio mbinu zake, na akapata ushindi ule aliyoupata. Sawa. Kwa kama baada ya pale wamefanya mazoezi, nadhani wametrain na mwalimu msaidizi, yeye pia akatengeneza kivyovyote, atakuwa sio ametengeneza watu wake, kafata mfumo wa mabosi wake. Sawa, yeye kafata mfumo wa mabosi wake, maana yake angekuwa ni tofauti asingekuwepo hata yeye hadi sasa hivi.
Sawa, kwa hilo la kumekuwa na hizi kauli kwamba makocha wanapangiwa vikosi kwenye mechi kadhaa. Tulimsikia Nelson Okwa alisema kwamba kulikuwa kuna hayo masuala ya upangaji wa kikosi, sijui mtu fulani acheze fulani asicheze. Watu walijitokeza wakasema kwamba Nelson Okwa ni kama anaichafua brand ya klabu ya Simba, lakini kocha huyu wa Singida naye amesema kwamba anapangiwa kikosi, lakini imeonekana ni kama reaction ya wachambuzi wengi imekuwa chini kidogo kuliko ile ambayo reaction waliokuwa nao kwa Nelson Okwa. Unadhani hasa tatizo ni nini? Hii yaliyomo yamo yanayosemwa ni kweli au kumekuwa na tatizo gani?
Yes, nadhani kesi ni moja, ila sasa kuihukumu hukumu yake inakuwa tofauti. Ni sana wezi, wote ni wezi, ila huyu kaiba nini na huyu kaiba nini. Kesi ya Okwa kwa Simba na kesi ya kocha. Kocha analalamika alipangiwa kikosi. Kocha ndo mwalimu mkuu. Okwa ni mchezaji. Kama Okwa anasema kocha anapangiwa kikosi afu kocha mwenyewe hajasema, hiyo ni changamoto nyingine. Kama angekuwa kocha ndo akasema Simba wananipangia kikosi, ilikuwa ni rahisi watu wote kui ataki Simba kwamba ni kweli inapangia kikosi mwalimu. Lakini alokuja kutoa hizo taarifa ni mchezaji. Lakini ni mchezaji pia ambaye alikuwa akipewa nafasi haoneshi. Sawa, haoneshi kile ambacho watu walikitegemea kutoka kwake. Kwa hiyo kama Okwa angekuwa akipata ile nafasi hata kidogo, akiingia uwanjani anaonesha, alafu akaja kutoa ile kauli, watu wote wangekuwa upande wake. Lakini alikuwa akipewa nafasi akiingia haoneshi. Sawa, alafu then anakuja anaachwa, anatoa kauli kama ile. Watu lazima warudi upande wako kukulalamikia wewe. Kwanza kwa nini hukuonesha ulipopewa nafasi? Lakini wewe unalalamika mbona mwalimu Yuko kimya. Kesi ya Singida kesi ni ile ile, lakini aliyelalamika ndiyo muhusika mkuu. Yeye ndiye mwalimu, yeye ndo anatengeneza timu na mwisho wa siku yeye ndo anaambiwa yeye ndo anakuja kusema kwamba nilikuwa napangiwa kikosi. Akishasema mwalimu ambaye amekabidhiwa timu anatoa maneno hayo, unataka tena nani mwingine aseme ili uende ukaiseme klabu? Lakini kwa Afrika sio vitu vya kushangaza. Yes, Azam wana ile nani wanasema soka letu kivyetu vyetu. Sasa hivyo ndo vitu vyetu. Yes, ndo vitu vyetu sisi.
Bana, sawa, hilo tuachane nalo kwa sababu ni tunasema kwamba ni yale ambayo hayajengi kwa kiasi kikubwa. Tunasema kwamba ni vitu tu vya kupita. Kikubwa tuwatakie tu ushindi katika mechi yao ama sare yote ili waweze kufanikiwa kwenda hatua ya makundi.
Yes, nadhani na kwa sababu tayari wako mguu mmoja mbele.
Tugeukie sasa.
Kwa kama mwalimu ambaye amebaki na timu na mawazo ya viongozi wao kama yako vizuri na wakafanya kitu ambacho ni kizuri, wana nafasi nzuri ya kuendelea.
Sawa, tugeukie sasa kwa upande wa hizi timu mbili ambazo zinatuwakilisha katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba pamoja na Yanga. Simba wao walianza na sare ya mabao 2-2 kule nchini Zambia dhidi ya Power Dynamos. Lakini Yanga wao wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya El Merreikh kule nchini Rwanda. Nafasi ya timu zetu hizi mbili kuelekea mechi hizo, kuelekea hatua ya makundi katika michuano hii unazionaje? Tunaweza tukafuzu kwa timu zote mbili kuelekea klabu bingwa makundi ama mmoja anaweza mfupa unaweza kumpalia?
Kwa kufuzu timu zote mbili kwa macho wote tunaamini tu kwamba Simba ameshapita, Yanga ameshapita, lakini mpira hauko hivyo. Sawa. Mi mechi ya Simba kuna wakati unaiona kama nyepesi, lakini ukiangalia Simba yenyewe inavyocheza sasa hivi bado unaona mechi sio nyepesi kama ambavyo Simba ile ambayo tulizoea kuvuka kwenda hatua ya makundi. Mechi ya Simba mimi naiona ni ngumu kuliko hata hizo zilizopita kwa namna ambavyo Simba wenyewe wanacheza sasa hivi. Kwanza wanaruhusu sana magoli. Sawa, ukishakuwa unaruhusu sana magoli ni hatari kwako wewe. Anaruhusu akiwa nyumbani, anaruhusu akiwa ugenini. Hiyo ni hatari kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa Simba kitu kizuri ni kwamba Tanzania sasa hivi tuna raha, tuna mpira. Tuna advantage. Simba ana advantage ya home advantage. Sawa? Yanga ana advantage ya goli 2 na home advantage. Singida ana advantage ya goli 1 ila yuko ugenini. Kwa hiyo wote tuna nafasi nzuri ya kushinda. Sawa? Kwa Simba wana Yanga wana mlima ambao wako kileleni. Sawa? Yaani wana mlima ambao wameshaupanda wako kileleni. Simba wana mlima ambao wako katikati, wanatakiwa kupanda kwenda kileleni washuke. Yanga wana kazi ya kushuka. Kwa sasa itategemeana na wao, maana mlima nao sasa wao wanataka ushuke vipi? Ukishuka unatembea kwenda mbele ni nyepesi, lakini ukishuka kwa kurudi nyuma ni kazi ile ile. Kwa hiyo Yanga watachagua wao washuke kwa kurudi nyuma au kwa kwenda mbele, lakini kwa namna wapinzani wake walivyo na kikosi cha Yanga kilivyo, si mechi nyepesi, lakini Yanga ana advantage kubwa zaidi ya kushinda. Kwa namna kikosi cha Simba kilivyo, kinavyocheza, kinashinda ila hakichezi ule mpira mzuri. Kinachohitajika kwenye mechi ya Simba ni ushindi. Kama watacheza ule ule mpira ambao wanaucheza siku zote, hatueleweki, ila wakapata matokeo. Hicho ni kitu cha faida sana na ni kitu cha thamani kwenye nchi yetu.
Wanasema kwamba ukiangalia zile timu ambazo huwa zinafanya vizuri sana kwenye michuano hii ya klabu bingwa pamoja na shirikisho kwa hapa Afrika, ukiangalia Al Ahly, Wydad Casablanca, lakini pia kina Esperance, wanasema wakifika zile hatua za mtoano huwa hawaangalii mpira mzuri, bali wanaangalia ni namna gani wanaweza wakasonga mbele. Na hicho kitu Simba wamekuwa nacho mpaka sasa. Hata ukiuliza viongozi wanakuambia kwamba kikubwa ni wanapata kile ambacho wanakitarget. Ahmed Ally juzi alisema kwamba mashabiki wamekuwa wakilalamika sana, wanasema kwamba timu inacheza inashinda, lakini watu hawapati furaha. Yeye akauliza, je, wakichukua ubingwa pia watu watalaumu? Hii kwa upande wako imekaaje?
Nadhani Ahmed wewe unabote tunamfahamu vizuri. Ni mtu ambaye anaweza kucheza karata zote. Sawa, anaweza kucheza turufu, anaweza kucheza last card. Sawa, anaweza kucheza karata zote. Ni namna gani sasa hivi anacheza karata zake na mashabiki wake wa Simba. Lakini duniani kote hakuna timu inataka, kila timu inataka matokeo, lakini hakuna mashabiki ambao hawataki mpira mzuri. Shabiki anataka mpira mzuri na anataka matokeo. Kitu cha kwanza kwa shabiki anachokipenda yeye akienda uwanjani ni mpira mzuri. Aenjoy mpira wa klabu yake. Sawa. Kitu cha pili anataka matokeo. Shabiki kama leo anakuja unashinda goli 5, lakini mpira Hajaridhishwa na ule mpira, kesho hawezi kuja kiwanjani. Atakaa tu, atasubiri, ataziona kwenye TV, atasikia matokeo, lakini kama utacheza mpira mzuri atafurahia na atakuja uwanjani. Simba toka wameanza mwanzoni, mimi nilikuwa naangalia nikawa nategemea nasema kwamba pre-season hawakuifanya kwa pamoja wengi na walichelewa wengine, ilikuwa hivyo haikuwasaidia. Kwa hiyo baada ya mechi mbili tatu watakaa vizuri na lile boli litatembea. Lakini kadi ninavyoiona Simba, kuna wakati unaona mifumo ya mwalimu huipati, kwamba mwalimu anafundisha nini, kitu ambacho unakiona toka mwanzo. Mwalimu anajaribu kufanya kwamba ukishamaliza kutoka kwa viungo wake wawili wakabaji ambao awe Mdhamiru au Ngoma au Kanuti, wale watu ambao wako mbele yao wa Chama, Saido, sijui nani, hataki mtu wa kucheza ile namba moja, anataka wale wote wapishane pale mbele. Yaani Chama akiwa namba, mpira utakapokuja yeye namba 9 astiki kama namba 9. Mpira utapokuja Saido akiwa kama winga, basi acheze kama winga. Ndicho kitu anachokitaka. Kuna baadhi ya wachezaji wana uwezo wa kucheza hicho, asilimia kubwa wale wachezaji wa Simba wana uwezo wote wa kucheza hivyo anavyotaka mwalimu. Lakini sasa ni nini mwalimu anakifanya kwenye uwanja wa mazoezi kuwatengeneza wale wakifanye? Ndio imekuwa shughuli ngumu hadi ukija kiwanjani unaona kabisa, unaona ni ngumu kile kitu kufanyika. Asilimia kubwa wanashinda si kwa mifumo ya mwalimu, ni uwezo wa wachezaji. Simba ina wachezaji wenye uwezo mkubwa sana sasa hivi. Unaona wachezaji wanaamua mechi kwa uwezo wao binafsi. Sasa kuna kipindi utakutana na timu ambayo mifumo ya mwalimu imekaa vizuri. Wewe huna mfumo wa mwalimu, una uwezo wa wachezaji, bado mwalimu wako anajitafuta. Wao wako vizuri, hautoliona goli la mpinzani na kwako utaokota nyingi. Mwisho wa siku unakuwa mfanyaje? Umeondoka. Bado timu kucheza mpira mzuri, uweze kumfungua mpinzani wako vizuri ni sehemu kubwa. Sehemu ya kwanza ambazo nadhani Robertinho ni mchawi wake, mchawi wa Robertinho ni yeye mwenyewe. Na sehemu ya kwanza ambayo mimi naiona yeye Robertinho alifeli ni kuachana na Mgunda. Nadhani Mgunda alikuwa ni mtu ambaye yeye alitakiwa amshike. Kwa sababu Mgunda ni mtu ambaye ana falsafa nzuri ya kutembeza boli. Alitembeza boli Robertinho akiwa hayupo, lakini alivyokuja alivyoshirikiana mpira ulikuwa mzuri. Lakini kilichotokea ni kwamba wachezaji walikuwa na mahusiano mazuri sana na kocha msaidizi kuliko yeye kocha mkuu. Ukiwa kama bosi, meneja wa timu, unaona kabisa kwamba wote hao ambao wako chini yangu wanampenda wa chini yangu, kibarua chako wewe kinakuwa hatarini, kwamba muda wowote mimi hapa hao wanaweza kanikataa tu wabaki na huyu. Ile hofu nadhani ilimtafuna sana Robertinho, na mwisho wa siku akaja kumnyoshea mikono mtu ambaye angemsaidia sana. Kwa Simba wanapoelekea, wanatakiwa sio tu viongozi kulizika na ushindi wanaokuwa wanaupata, wanatakiwa kufanya maamuzi, aidha wampe nafasi Mgunda arudi, wawe wale makocha watatu, yawe maamuzi magumu tu kwa faida ya klabu, kwa sababu sasa hivi timu ishacheza zaidi ya mechi 4 bado huoni mabadiliko. Kwa hiyo unategemea usubiri mabadiliko nini kwenye mechi 10? Hizi mechi 4 hapa ni kushukuru Mungu timu inashinda. Kama ni Kanute arudi akacheze pale. Sawa.
Akina Kennedy Juma vipi? Kennedy Juma, Hussein Kazi.
Uliona namna ambavyo Kennedy alicheza na Chemaloni mechi na Mtibwa. Sawa. Chemaloni kapanda na Juma kamfuata, mpira umepigwa. Nani Mateo Anthony kaingia anaenda kukutana na Ali. Sasa kama unaenda kucheza na Power Dynamo, wale ukumbuke walikuwa wanaitwa Barcelona kule kwao. Sawa? Ehe. Sasa unaenda kukutana nao. Mechi ya juzi tu Kennedy kaingia, kuna mipira kama mitatu. Chemaloni kaenda na yeye kaenda. Sawa? Au unaenda kucheza nao pacha mechi ya kimataifa. Ni nini kinaenda kutokea? Wanatakiwa kuchukua tahadhari sana kabla ya mechi. Kuumia kwa Inonga ni pengo kubwa sana, na Simba toka mwanzo mimi niliwaambia watu kwamba Simba wameboresha kikosi chao, lakini sehemu mbili ambazo wameziacha zitawagharimu, lazima wawe nazo makini sana. Ilikuwa ni sehemu ambao wao walikuwa wameitilia maanani sana ni kwa golikipa. Mimi kwangu Alisalimu hakuwa na shida. Alisalimu alikuwa anaweza kudaka mpaka Manula atakapokuwa sawa, na alikuwa aishaonesha amekaa vizuri. Alihitaji kuaminiwa zaidi ili azidi kuwa bora. Sawa. Lakini sehemu ambayo kwangu mimi Simba ilikuwa na matatizo ni beki wa kati na pembeni. Baada ya kufanya kikosi chao kabisa hadi kinatambulishwa, sehemu ambayo ilikuwa na changamoto kwangu mimi ni kwa Shabalala na hapa kwa Chemalon Inonga. Kazi na Kennedy Juma, Inonga na Chemalon viwango vyao ni mbali sana kama Simba ilivyokuwa ya mwaka jana, wanaoanza na waliokuwa benchi. Sawa, ndio kilichopo. Sababu ya Shabalala ni Israeli Mwenda, ambao yeye Israeli Mwenda ndio sababu ya nani?
Ya Kapombe. Kwa hiyo ili siku ikitokea injury kwa Kapombe na Israeli, nadhani unaiona changamoto ambayo timu kwa Kapombe na Israeli, yes, yani kwa Kapombe na Zimbwe. Kwa hiyo Israeli anatakiwa akacheze kule na wakati huo huo Duchu aingie huku. Sawa? Nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri wa mpira utakuwa umeona ni namna gani timu itakuwa imeingia kwenye changamoto. Lakini sehemu nyingine ni hii beki ya kati. Walitakiwa kuwa na mtu mwingine wa tatu. Kuna jamaa nilikuwa naongea naye nikamwambia, yani Simba wanahangaika sana, wanazunguka. Lakini kwa namna ambavyo fitina walivyokuwa wanajisifu ngoma sijui nini na nini, kama wangepita na Baka kipindi kile bado hajaboreshewa mikataba yake pale Yanga, kama wangeenda kupita naye, ile ndio ilikuwa karata dume sana kwa Simba. Wakati ule wanahusishwa na Dickson Job, mimi sikufikiria sana kitu kile cha Job. Wao walitakiwa waende moja kwa moja tu kwenda kumpata Ibrahim Bacca. Alikuwa ni mtu sana wa kuja kuwasaidia kucheza ile beki ya kati pale. Wanahitaji beki ile ya kati, hata kama itakuwa ni dirisha dogo. Simba wanahitaji mtu wa tatu ambaye atakuwa na uwezo wa kuwakaribiana na Chemaron na Inonga.
Bwana Fizo, mimi nikushukuru sana, lakini pia tutazungumza tena panapo majaliwa Mwenyezi Mungu baada ya mechi au kabla ya mechi tutazungumza tena, tuangalie pia maandalizi yamefikia kiwango gani, lakini pia tutaangalia pia na kwa upande wa hao wenzetu ambao wanaenda nchini Misri, Singida Big Stars, lakini pia Yanga, wao wanakuambia hiyo siku itakuwa ni max day. Itakuwa ni
Ni key. Key day.
Key day.
Key day.
Key, wanakuambia ungepiga kingine
Nimevaa suruali na mimi nimevaa suruali, ningekuwa na pensi ningekunja kidogo tu.
ungeikunja kwa ajili ya
Vile vitu vinavutia. Si key day. Ningekunja kidogo, sio mbaya.
Sio mbaya. Bwana,
Ningekunja kidogo tukaona key day, kwa sababu kule kwa upande wa Simba nimeona kauli mbiu ni kwamba unyama mpaka hatua ya makundi.
unyama mpaka
Yes, ni unyama japo uwanjani. Oe jamaa, uwanjani napo unyama haupo. Kuna magoli, unyama haupo. Tu kwa kweli tu uwanjani kuna magoli.
ila unyama.
Unyama haupo.
Bwana, hiyo tutazungumza siku nyingine. Mimi nikutakia kila la heri.
Sasa shukrani bwana, na tuzitakie kila la heri timu zetu zote zifike hatua makundi.
Nazifanye vizuri zaidi.
Yes, na zifanye vizuri zaidi, na baada ya kufika zifike kwanza hatua ya makundi.
Baada ya hapo tutapangwa na nani?
Baada ya hapo tuone tutapangwa na nani.
Mara pap Simba na Yanga kundi moja.
Hawawezi kufanya hivyo kafu. Wanatutegemea sana kwenye promo ya nani yao, hawawezi kutufanyia hivyo.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Fizo tu, ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa soka ambao nimezungumza naye mambo mengi kuhusiana na timu zetu Simba, Yanga pamoja na Singida Big Stars. Hii tunasema kwamba tunawatakia kila laheri timu zetu katika mechi hizi muhimu za kuliwakilisha taifa. Hii ni Bwigane TV, mimi ni Urugu Salum na nyuma ya kamera yuko Tony. Enjoy.